Ameuliza, asema sijida tusahwi, kuna sijida sahau kabla ya salamu, kuna na sijida sahau baada ya salamu, si ndio? Kwanza mimi ningependa hapa, kabla sijaenda mbali, nataka nimfahamishe hii hutofautiana kwa tofauti ya madhehebu. Sisi Imam Shafi hatuangalii kosa ulolifanya ni kosa gani, manake zile sababu za sijida sahau nne zikipatikana, sijida sahau utaisujudu kabla ya salamu. Wendani wetu wao kwa wao huangalia kosa kuna kuzidisha au kuna kupunguza. Ukizidisha baada ya salamu, ukipunguza kabla ya salamu. Kwa hiyo kwa Imam Shafi hakuna kwamba kuna tofauti mezidisha au kuna tofauti mepunguza. Sisi kwetu tuangalia ni kosa si kosa, ni kosa, yani ni kosa la kukufanya wewe usujudu sijida sahau au si kosa. Hapo pili, sijida sahau ni lazima kwa, ni sunna kwa watu wawili, imamu akisahau au mtu anayeswali peke yake. Sikiza vizuri hapa, sijida ya sahau ni kwa watu wawili, ni sunna. Imamu kama imamu akisahau yeye na mtu akiswali peke yake. Kwa nini sikutaja maamuma? Maana maamuma ukisahau huna sijida sahau, na huwezi kuitwa maamuma ila ukiwa uko nyuma ya nani? Imamu. Sasa mimi nimesahau maamuma, kusahau kwako hakuathiri kwa sababu wewe uko kwenye ufuasi wa kumfuata nani? Imamu. Kwa sababu utaona hata maamuma kuna baadhi ya mambo imamu akiyafanya hana khiari. Mathalan, mfano imamu amesujudu sijida ya rakaa ya pili, akiinuka atakiwa afanye nini? Afanye nini? Akae tahiyatu. Sijida ya rakaa ya pili, sijida ya pili ya rakaa, kisha baada hapo atakiwa afanye nini? Akae tahiyatu. Wewe waswali swala ya rakaa tatu au rakaa nne? Nisikizeni vizuri. Waswali swala ya rakaa tatu, rakaa tatu au rakaa ngapi? Ukisujudu sijida ya pili ya rakaa ya pili, baada ile sijida alikuwa watakiwa ufanye nini? Wewe kama imamu ukae ufanye nini? Ukae tahiyatu. Kwa bahati badala ya kukaa tahiyatu ukatiagea Allahu akbar, maamuma subhanallah, sitaki. Yani maana hukuwajibu, lakini wewe uendao tu, maana yake ndio hiyo sitaki. Sasa wewe maamuma pale mahala pa kufanya nini? Mahala pa kuketi tahiyatu. Lakini wewe ni wewe au wewe wamfuata imamu? Wewe wamfuata imamu. Imamu umeketi, umesimama, nene mimi nataka kuketi. Hakuna ruhusa ya kuketi. Mpa kuketiwa kwa sababu wewe kumfuata imamu ni lazima, na tahiyatu ni nini? Ni sunna. Wewe kumfuata imamu ni nini? Innama ju'ila al-imamu liyutamma. Mtume swalla sallam atuambia imamu amewekwa lengo na madhumuni ni kufuatwa, sio weke. Sasa faida ya kumweka imamu kwa kila mmoja kisha iswali atakafu, faida yake ni ipi? Sasa Mtume katika sahihi, hadithi ilikuwa sahihi atuambia imamu amewekwa lengo na madhumuni ni afuatwe lile alifanyalo, maadamu lile alifanyalo halijamtoa ndani ya nini? Ya swala. Sio imamu akiteza na nyinyi muteze. Umefahamu? Sasa imamu amesimama hakuketi, na wewe tutakwambia usiketi, mfuate nani? Imamu. Lakini haiji kwamba ni kila afanyalo imamu.
Kuna mingine una khiari, waweza kufanya, waweza usifanye. Mfano imamu amesoma wasjud wasjud, hamuipati sura pia wasjud waqtarib. Hapa atakiwa imamu afanye nini? Asujud. Je, atakiwa ni lazima? Atakiwa ni sunna? Atakiwa ni lazima? Atakiwa ni sunna? Na hii yaitwa sijdatu tilawa. Lakini imamu ni sunna kusujudu, lakini imamu akisujudu sema imamu naachokesha watu, nende yeye peke yake, swala yako mbatilika. Si imamu amekwenda kusujudu, sijdatu tilawa ni sunna, ni lazima? Ni sunna. Lakini imamu akisujudu kwa maamuma ni nini? Mfaradhi. Kwa nini kawa mfaradhi? Kwa sababu wao ni faradhi, wamfuate imamu. Sasa saa ingine imamu ni mtu wa kunuti. Maanake hata sipendi kunena wewe si mtu wa kunuti. Maanake wajua kuna wewe ule mimi si mtu wa kunuti. Wajua maana kunuti nini? Kunuti ni kilima cha Kiarabu. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Waqumu lillahi kanitin. Maana unajua maana kanitin? Yaani nyinyi ni wenye kukatikia kwa Mola wenu. Sasa ile kunuti wewe ni kwamba wakatikia kwa dua kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sisi watu wa kunuti. Mmoja siku moja astaghfirullah, kwa ukali wake kulikuwa kuna mazishi watu la ilaha illallah, aliruka, hey, sisi watu wa la ilaha illallah. Ele taratibu. Sasa ingine utakunena neno wewe toka katika Uislamu. Mtu ameanza la ilaha illallah la. Hey, sisi watu wa la ilaha illallah. La haula, sasa watu wanne sasa basi mbeni kwaya. Sasa imamu ameeta kunuti swala alfajiri. Na mimi ushangaa miskini watu waeta kunuti Ramadhani, kama shida iko Ramadhani. Sikia sasa yao kila mmoja kwenye swala waeta kunuti. Tena kuanzia mwanzo wa Ramadhani. Sasa alokuambia kwamba wajua mimi nataka niwe jambo moja. Je, mtu akieta swala yoyote, akieta kunuti raka ya mwisho, swala yoyote, swala huvundika? Hili tu swala langu. Mkenda kokote muulizeni shekhe yoyote. Shekhe, sitataka kuuliza swala tu kama faida. Atakwambia mtume hakufanya. Mimi si ya kuuliza mtume amefanya au hakufanya. Mimi nimekuuliza swala hubatilika au kwani kila asolifanya mtume ukilifanya swala hubatilika? Tuko? La. Ile tahajudi ifanywa masiku, mtume hakuifanya tahajudi ile ya kuswaliwa jamaa na wanawake kwa hakuna. Sasa husui haisui? Shati tukubali asolifanya mtume halifanyi halifai, si ala litlaq. Lakini sasa suala, mimi nikieta kunuti kila swala, dhuhuri kunuti, alasiri kunuti, magharibi kunuti, isha kunuti, je, swala zitavundika? Usikubali akikujibu mtume, mwambie shekhe, wewe Mswahili, sikukuuliza mtume amefanya. Je, itabatilika? Kwani ule sahaba alokuwa akiswali kila swala akisoma kul wallahu, kila swala akisoma, sikizeni vizuri, na hadithi ni sahihi, akaja akashtakiwa kwa mtume, ya Rasulullah, huyu bwana hana sura nyingine bwana, sura zote ni kul wallahu, kama tarawehe zetu. Tena kul wallahu ahadun illahu samad, pia kul wallahu fanywa remix, haisomi hata kidogo kidogo. Kul wallahu ahadun illahu samad lam yalid walam la. Keti nyumbani kama waona una haraka we. Hii yaitwa tarwih, kujistarehesha na ibada. Lakini kuichokesha kiuno hakirudi mahala pake. Sema Allahu akbar, Allahu akbar, la mashindano. Wale wazee miskini wapimao ardhi wenda utaratibu mpaka huinuka yeye imamu, akiinuka hundirika imamu meruku. Manake kuna mwali kwa kunambia ustadhi, mimi ona yeye nkiinuka mbaki pale pale kwenye ruku, manake imamu hundirikana naye hapo, sina haja hata kusimama. Sasa huyu sahaba akaja akashtaki, ya Rasulullah, huyu tusomea kul wallahu kila saa. Mtume swalla sallam akamuuliza, kwa nini wewe saa zote usoma kul? Akamwambia, ya Rasulullah, nimeangalia katika Qur'ani nikaona hakuna sura inaomzungumza Mwenyezi Mungu kwa uzuri kama hii, na mimi nampenda sana Mwenyezi Mungu. Mbona mtume hakumwambia lakini nifuata Mimi ha, yule sahaba ilikuwa short and clear, Rasulullah, mimi nimekusikia wewe basi, si kwamba kila jambo lazima umsikie nani? La, alimwambia Rasulullah, nimeangalia katika Qur'ani sijaona sura. Riwaya nyingine yasema kwamba hii ndiyo sura iliyoniingiza mimi katika Uislamu, kuona kwamba kumbe Allahu Ahad, Allahu Samad, kumbe ni lam yalid wa lam yulad. Sasa hii sura mimi naipenda. Mtume swalla sallam, ule bwana hayaondoka, amwambia Jibrili amekuya, akwambia Mwenyezi Mungu amekupenda kwa kuipenda sura yake. Sasa huyu hakumsikia mtume kufanya, hakumuona mtume akifanya, lakini ameona kwamba madamu ni jambo hili mimi naweza kufanya nzuri, fanya. Sasa dua kuomba ni vibaya, ni vizuri? Sasa suala ya Sheikh, nikiomba dua ndani ya swala, kunuti kila kwenye swala itavundika? Shekhe, nijibu swala hili hili, usinipeke mtume alifanya, mtume hakufanya. Mimi nataka short and clear, swala yangu itavundika? Ikiwa haivundiki, kwa nini? Sasa mimi siko hapa kuambia fanyeni kunuti, lakini wewe ni hayo, wewe huoni kueta kunuti ndani ya swala, imamu ameeta ufanyeni. Wajua tatizo tukiwa ni tahiyatu ya mwisho, tahiyatu ya ngapi? Imamu akisimama tutamfuata? Ha? Tutamfuata? Haifai. Na wewe ukayua kwamba imamu amesimama ni tahiyatu ya mwisho na ukamfuata, swala yako tumefahamu vizuri hapa. Sasa si tutafanya nini? Si tutaketi pale pale. Sasa ni kunuti, mimi sitaki kunuti, mfanyeni nende, nitakuwa mmekwenda kabla ya nani? Nkibaki mmebaki kwenye nini? Mfanye hiye sasa. Ha? Ha? Siitiki, mimi sitaki kunuti, kwenda sifai, kwa sababu nitakuwa mmemtangulia nani? Na kubakia sitaki, mfanye hiye sasa. Nyamaa kinya, itabidi unyamae kinya. Watu wakinena Allahumma hdina, mimi simo, waafina, tupe afya, mimi sitaki, watawallana fi man tawallaita, si yangu hiyo, wabarik la, sitaki baraka. Sasa afadhali nyamaa, lakini wengine huwa na wakalia swaba kumuona mtu amekasi, kwani huyu ufanya nini? Huomba Mungu. Hawe ulikasirisha mtu akiomba Mungu nini? Wallahi kuna watu kasirika ukamwona mtu amefura. Yatakiwa sisi Waislamu aombao Mungu, wewe hutaki mwate, na wewe uombaye Mungu usishawishi wengine, omba katika mahala ambako kwamba wayua hapa pastahiki kuombwa. Kama hapo kwenye swala ni mahala. Wanazuoni wote wameafikiana yafaa kunuti kwa ajili ya matatizo. Ili hakuna mwanachuoni apingao. Jamanini, suala ni moya. Lini wewe kuanzia ufungue macho hakuna matatizo? Ha? Ni lini wewe kuanzia ufungue macho huona ni hunu kwamba ni ulimwengu usokuwa na matatizo? Lini? Au kwamba hayakufikia wewe? Hakuna asokuwa na matatizo, hakuna asokuwa na matatizo. Na ida hiyo hana matatizo, hiyo ni alama kubwa kwa yeye. Hayo ni matatizo makubwa kwa yeye, hayui kama yeye ana matatizo. Huko kuwa yeye huona hana matatizo ndio alama kubwa kwamba yeye uko ndani ya matatizo. Sasa narudi kwako, sijida ya sahau, wanazuoni wametofautiana. Ikiwa wewe waamili kwamba utasujudu kabla ya salamu, sawa. Sasa yeye asema kwamba imamu amesujudu kabla, ndivyo ametoa salamu akasujudu. Ikiwa ni mfuatao kama mimi mathalan, mimi ni Shafi na mimi kwetu itikadi yetu kwamba salamu ndio nini, vunja jungu, sawa, kwamba baada ya salamu hakuna jambo jingine. Akipiga salamu na mimi nikapiga salamu, yeye akisujudu khalas, ile salamu maana kwamba mimi nimemaliza kufanya nini kwa maamuma, ile salamu maana kuwa mimi na wewe hatuko tena pamoja. Lakini Amepiga salamu yeye akasujudu, mimi bado sijapiga. Mimi natakiwa nidhanie kwamba huyu alipiga salamu kwa makosa. Kwa hiyo, kwa sababu ikiwa ulikuwa umesahau jambo ukapiga salamu kwa makosa, wafaa kurudi ndani ya swala uendelee na lile jambo ulikuwa umelisahau. Sasa mimi nitatukulia kwamba huyu amesahau kusujudu sijda sahau, manake naweza kurudi mimi baada ya kupiga salamu nikarudi nikasujudu. Lakini sisi kwetu sisi sijda sahau huja kubeila salam, kabla ya salamu. Hakuna sijida baada ya salamu. Sisi salamu ndio kitu cha mwisho. Kwa hiyo ukitaka fuata, usipotaka pia. Sijida ya sahau, hata kama imamu ni Shafi na wewe ni Shafi, ni kinyume na sijida tilawa. Sijida tilawa tumekwambia imamu akienda akisujudu na wewe lazima ufanye nini? Japokuwa ile sijida ya tilawa ni sunna, kinyume cha sijida ya sahau. Imamu aweza kusujudu sijida sahau akamwambia mimi sitaki, ulosahau ni wewe, ni wewe peke yako, usinihusishe. Tofauti iko wapi? Kwa nini kwenye sijida tilawa ni sunna tumemwambia lazima ufanye nini? Jamanini, muko na mimi hapa? Swala ina kazi. Watu hata waulize kuoa tu. Wallahi. Huku mimi ningeomba watu wawili. Ningeomba watu wawili waitolee niwaoneshe tofauti ya hapa. Jamani, ninaomba watu wawili. Nakufundisha wewe. Mzee uko tayari na kijana mmoja asimame. Ndo huko. Manake kumwambia mzee aye huko haitowezekana. Hashim, utaweza kuigeuza kamera kwa wao? Angalia mimi nimewaambia vipi wakati wa sijida tilawa lazima amfuate kwa nini? Na wakati wa sijida sahau nitakwambia si lazima amfuate kwa nini? Kila ni kibla kama kawaida. Imamu ni upi? Mzee hucha uona kando pale mbele yake, haina neno. Sasa wewe utasoma Ikra mwisho. Mwisho nini? Wasjud. Ukinena wasjud aktaribu utafanya nini? Wewe usisujudu. Uko? Haya. Soma. Soma wasjud, usitusome Ikra kuanzia mwanzo mzee, soma mwisho tu. Ehe, hatwende. Si umemwona huyu amesujudu? Huyu hakumfuata. Je, huyu amezusha jambo gani ambalo ni tofauti na imamu? Kutosujudu, kwamba imamu yuko kwenye sijida, yeye amefanya nini? Kwa hiyo amekhalifu ile nidhamu, mpangilio baina yake yeye na nani? Huyo amesimama na manake wote wawili walikuwa wamefanya nini? Huyu akaenda kwenye nini? Sijida. Tuko hapa vizuri? Haya. Tumefahamu kwamba ilikuwa litakiwalo kwa maamuma afanye nini? Afwa. Haketini sasa tahiyatu. Hiyo tahiyatu ya mwisho, na wewe atakiwa kusujudu sijida sahau. Wajua sijida sahau? Sijida ngapi? Kuna mbili na nusu na tatu na mbili. Mbili, ha? Haya, sijida sahau ni mbili. Haya, wewe sujudu, wewe usisujudu. Haya, sujudu. Si umemwona huyu mzee amefanya nini? Hule. Lakini tutamwambia hakuzua kitu ambacho kwamba kilikuwa hakiko. Wote walikuwa wamefanya nini hawa? Wameketi. Kwa hiyo hakuna ile nidhamu ya swala haitishii kuonesha huyu asujudu yule hakusujudu. Kuliko yule amesimama yule amekwenda wapi? Watu wote watakukija sasa, mbona yule unanu simeme? Umefahamu? Nidhamu ameifanya nini? Sasa tukamwambia huyu akisujudu ule ni uzuri na yeye amfuate. Manake sasa kuna na vingine, huyu ameata. Mimi sisi mathalan Shafi kwetu swala ya alfajiri au baada ya nusu yo mwezi ngapi? Tunene sisi tulofunga mwando, kuna wengine walifunga siku ya pili. Sisi tulofunga mwando yo ngapi? 14. Sasa baada ya kuanzia kesho tutaanza kueta kunuti sisi. Wendani wetu mashallah wameanza kuanzia mwanzo wa Ramadhani. Na sisi hatukunena mbida. Tulipoanza sisi tukianza mwezi 15 waambiwa bida. Haya khairi.
Wao wameanza na sisi tutakutandiani. Yote ni dua. Sasa sisi ni sunna kuanzia kesho kwenye swala ya witri kueta nini? Ukiata ile kunuti ni sunna usujudu sijda. Sasa imamu ameata na sijida. Maanake siku moja nilimwambia imamu mmoja, nikamwambia bwana, ilikuwa wewe ulikuwa unatakiwa usujudu sijda sawa. Akasema pia ninasahau kusujudu. Nikamwambia hukusahau, ulikuwa huyu kamwe kama ulikuwa unatakiwa kusujudu sijda sawa. Maanake wengine hizo sababu za kusujudu sijda sahau pia nini hawazijui. Sasa moja katika sababu ya sijda sahau ni kuata baadhi min abadhi sala. Sala ina vitu vitatu. Sala ina arkan, ina na abadh, ina na sunan. Abadh yani ni zina nguvu zaidi hata kushinda sunna. Ina na hayat, hayat hazihesabiwi. Hayati kule kuinua mikono, inua usiinue, haina tatizo. Kule kushika magoti usishike, haina. Lao mtu akasujudu mikono, akakurukuu mikono akaiatawazi yao, haidhuru. Tutamwambia tu umeharibu design, kunwe shika hayo magoti naye. Umefahamu ha? Lakini abadh ni kama tashahudi ya kwanza, kunuti, kumswalia mtume, kuswalia ali za Mtume swalla sallam katika tahiyatu ya mwisho, kuswalia ali za Mtume katika tahiyatu ya mwisho. Sasa hii akiata tutamwambia umeata abadh sala, kwa hata kuwasalia Mtume swalla sallam katika kunuti. Sasa ukiata abadh ni sunna usujudu, imamu hayui, ni sunna maamuma kwamba ajua kwamba ni sunna kusujudu imamu kwa sijda, kwa kuata abadh. Imamu hakusujudu, maamuma aweza kufanya nini? Akasujudu. Lakini kusujudu baada ya imamu ameshatoka kufanya nini? Kupiga salamu. Sasa maamuma akisahau yeye, moja katika sababu za sijda sahwi ni naklu qaulin, naklu ruknin qauliyin fi ghairi mahali. Ukifunga swala Allahu akbar, watakiwa usome nini? Suratul Fatiha yaitwa ni nguzo ya maneno. Ukiketi tahiyatu watakao usome nini? Atashahudi ile, atahiyatu, si ndio? Wewe umefunga swala Allahu akbar, atahiyatu almubarakatu, ukakumbuka umesoma vilima viwili tu, tutakwambia umeigurisha tahiyatu mahala sipa. Ni sunna baada yake wewe ufanye nini? Usujudu sida sahau. Au umeketi tahiyatu, na hili kuna watu wengi hulifanya, si lazima uigurishe nguzo nzima, hata baadhi. Kuna watu wakiketi tahiyatu hawasomi, hawaanzi tahiyatu, utasikia bismillahir rahmanir rahim. Bismillah iko kwenye nini? Fatiha. Iko kwenye nguzo gani? Ya kisimamo. Wewe umeitoa bismillah ukaileta kwenye nguzo ya ipi? Ya kuketi. Bismillah ni aya katika nini? Katika Fatiha. Bismillah jamanini ni aya katika Fatiha. Tuko hapa? Bismillah ni aya katika nini? Na nimekwambia si lazima uisome Fatiha yote kwenye tahiyatu, hata alhamdu tena usipige wewe maana usipige wewe, lakini ukakumbuka kwamba umetoa kilma kati ya alikuwa ncha kwa kisomwa kwenye kusimama ukakileta kwenye nini? Kikao, tutakwambia wewe ni lazima ufanye nini? Ni sunna ufanye nini? Usujudu sijda sahau. Kwa nini usujudu sijda sahau? Kwa sababu umegurisha nguzo ya maneno mahala ambako si pake. Nguzo za maneno ni tatu tu, ni Fatiha, ni nne. Hii ya kwanza huwezi kuigurisha, ni takbiratul ihrami, Allahu akbar. Ya pili ni Fatiha, ya tatu ni tahiyatu, ya nne assalamu alaikum wa rahmatullah. Hizi nguzo nne ndio zaitwa ruknun qauliyin. Sasa mara nyingi watu hukosea katika Fatiha na tahiyatu. Ni hayo kwambia mimi nawayua watu wengi na wengine nikawaambia wenyewe akiketi tahiyatu mwanzo bismillahir rahman. Hey, si mahala pa bismillah hapa, hapa ni kuanza tu attahiyatu lillahi au attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah. Tumefahamu ha? Sasa ukiigurisha hii nguzo yatakiwa wewe ufanye nini? Lakini sasa wewe ni maamuma, hutosujudu madamu ulifanya ile khalal, lile tatizo lilifanya wakati wewe uko kwenye kufanya nini? Kumfuata imamu. Haya, Mimi sijui hata imamu amefanya nini, nimekuja mwisho mwisho imamu ameketi tahiyatu, nikija nimefunga swala nikiketi imamu Allahu akbar, amekwenda kusujudu, sujud, sijui imamu, si lazima ujue. Maadamu imamu amesujudu na wewe utafanya nini? Sujudu. Imefahamika kwa naam. Haya, twende swala lingine.